Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naitwa Soggy Doggy Anter Chief Rumanyika Entertainer. Yeah man.
Labda mashabiki zako wangependa kujua Soggy Doggy alikuwa wapi, anafanya nini?
Mimi nipo nafanya muziki na shughuli zingine ambazo kiukweli zinanikaba sana, lakini si kwamba eti nimekimbia na nini, no. Na ndio maana napata shows bado, naimba uzuri, nyimbo zenyewe zinaishi. Na ila sio kwamba pia nachukulia poa na rekodi na nini. Nilikuwa nimepania kabla mwaka kuisha kutoa nyimbo, lakini imeshindikana kwa sababu video bado. Lakini mwanzoni mwa Januari ama Februari nitatoa wimbo.
Okay, kwa hiyo 2019 tutegemee nyimbo ngapi kutoka kwa Soggy?
Nyingi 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 nyingi, kwa sababu nilichokiona ni kwamba naipoteza hela nyingine kwa sababu tu ya kutotoa nyimbo. Ningetoa nyimbo, unajua kwa sisi watu wa kuchana muziki hauna ushindani hivyo.
Mara ya mwisho kutoa nyimbo ilikuwa lini kama unakumbuka?
Kama miaka minne imepita. Minne imepita.
Unajisikiaje kuwa kati ya wasanii wa zamani? Tumemwona Juma Nature hapa, tumemwona Chidi Benz, sasa Soggy Doggy. Ni kizazi chenu hicho. Mnajisikiaje kuitwa tena katika fiesta hii?
Tunajisikia vizuri, na by the way ni kwa sababu huwa napata hizi shows sana sana kiukweli. Najisikia vizuri, na kitu ambacho watu hawakitambui, watu wanaweza kadhani labda show kama hizi zinamhitaji watu wa zamani. Watoto hawawezi kuja kwenye hizi show, hawawezi kutoka usiku kuja kwenye hizi show, lakini waliopo kwenye hizi show sasa hivi hapo ni wazazi ambao wenyewe haombi ruhusa kwa mtu na nini, ana ubavu wa kulipa kiingilio na nini, ndio maana wanakuja. Kwa hiyo ndio maana unakuta Chidi Benz anapigiwa shangwe, watu wanaimba nyimbo zake. Bado nikienda mimi itakuwa ni ile ile, kwa sababu wale ni watu wetu, yani ni watu wetu, ni tofauti. Anaweza kaenda msanii mpya watu ukashangaa amekaa tu, sasa hawamjui. Wanaomjua huyo msanii mpya wako nyumbani kwenye TV. Yeah.
Lakini unadhani kwani baadhi ya wasanii hususan wa enzi zenu wamejitahidi warudi kwenye game, lakini inaonekana kama kidogo inakuwa ngumu. Unadhani wanakosea wapi?
Wanakosea kwa sababu wanataka kwenda na kasi ya sasa hivi. Mimi si hata niimbe nini, mtoto wangu, mimi na mtoto yuko form 5. Yaani yule alikuwepo wakati mimi ni star. Lakini wale wengine waliofuatia wenyewe wananifagilia ni Soggy Doggy, lakini hawajui niliwahi kufanya kitu gani. Kwa hiyo mimi nikitaka niwafurahishe mashabiki wa muziki ni kujaribu kuimba kitu kile kile, style zile zile nilizokuwepo, kwa sababu na mashabiki wangu wa miaka ile. Kwa hiyo wengi wanakosea, unakuta mtu alikuwa na rap anataka kuimba ili awe kama mtu wa sasa hivi. Wanakosea hapo. Ni ngumu sana kushindana na mtu ambaye yeye kaanza akiimba, ana style yake ya muziki huu. Sasa hivi unataka eti wewe ndo nao stick na ulichokuwa unakifanya vizuri. Najua sio kila mtu anaweza akakimbia, eh? Ndio tunaweza tukakimbia wote, lakini kuna mtu ile ni shughuli yake.
Wewe unaenda kurekodi nyimbo zako zimekaa style gani, ya kizamani au kulingana na soko la sasa hivi?
Soko la sasa hivi linahitaji tu production nzuri, sio eti style fulani ya kuimba. Ndio maana leo hii hata wanaoimba michiriku na wenyewe wanatoka, singeli zinatoka. Sio tu afro pop ya kina Diamond labda ama Nedi ama sijui Maua Sama, no. Unaweza ukaimba kitu ambacho ulikuwa unakiimba lakini katika quality nzuri zaidi. Mimi nimewahi kufanya video bure. Kibanda cha simu video ilikuwa ni bure, sikutumia hata sumni. Lakini sasa hivi lazima ni invest kwenye kufanya video nzuri. Huo ndio tofauti peke yake uliopo.
Ni kwa nini unadhani Kibanda cha Simu ulirekodi bure?
Kwa sababu wimbo ulikuwa ni mzuri na aliyenifanyia alitamani kufanya, na kweli wimbo kaja ukahit na kampuni yake ya video na yenyewe kahit.
Ni wimbo gani ambao unajivunia sana katika nyimbo zako zote?
Bado nakutesa, nadhani hata wewe mwenyewe hujui. Ila ndio wimbo ambao ulisababisha mimi nikajulikana. Wimbo ni wa mwaka 94, lakini ndio ulisababisha mimi hata baada ya pale. Kwanza ni wimbo ambao Misanya Bingi alinilipia kurekodi kwa sababu alikuwa anaamini mimi ni mkali, na baada ya pale nilianza kupata shows mimi kupitia ule wimbo. Kibanda cha simu sikubali kwa sababu imekuja yani Mwishoni kwenye mafanikio Bado Nakutesa ilinitoa kule shimoni. Yaani mimi nilikuwa ni moja wa wafalme kabisa wa muziki kwa sababu ya Bado Nakutesa.
Muziki wa sasa hivi unauzungumziaje?
Wanafanya vizuri kwenye kipato, wanalipa vizuri kwenye show, kitu ambacho ni kizuri zaidi. Video ni nzuri sana, production audio ni nzuri, lakini bado wanashinda kubiti ubora wa kazi zetu. Leo unasikia hata hiyo ngoma ambayo unaisikia hapa ikipigwa kibanda cha simu, utaona ushibaji wa wimbo wangu na huu uliosikia sasa hivi, utaona bado unapwaya.
Ni nini?
Tunajivunia.
Tungo au vitu gani?
Hapana, si tungo, beat hazishibi. Majani alikuwa ni producer ambaye alikuwa anafanya kazi na sisi. Majani yeye ni msomi wa muziki, ni sound engineer. Kwa hiyo alikuwa anajua hii hapa ifike hadi level hii. Sasa hivi nadhani studio zimekuwa nyingi, hadi sitting room ya msanii unakuta kuna studio. Ni ngumu kupata quality ile ambayo ni bora sana kwenye muziki.
Unataka kusema muziki wenu ulifanywa na watu ambao wanaujua muziki, wameusomea.
Yeah, ni hivyo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki.
Waendelee kusupport wasanii wanaofanya vizuri. Wasione kwamba na wasije kwenye hizi matimu timu. Unakuta msanii huyu akiposti kitu chake Instagram, wanatoka watu wa timu hiyo wanamtukana. Watu hawajui tu. Yaani mfano niliona hii juzi mimi kupewa show ya Fiesta, mashabiki wa wasanii wengine unakuta wakaanza kunitukana. Lakini hawajui mimi na hao wasanii ambao wenyewe wanawasupport, mimi ni wadogo zangu wa dhati kabisa, hadi kwenye mapati yao, hadi simu tunapigiana. Lakini wenyewe walikuwa wananichukulia mimi kama, yani wenyewe hata wasanii hawajawahi kuwashika hata mkono. Mimi nikipiga simu nikilia shida nasaidiwa.
Sasa wataje, mbona hao wasanii wataje?
Yeah, of course, niliona juzi kulikuwa kuna Wasafi Festival. Alafu nakuta mashabiki wa Diamond labda wananitukana kisa eti mimi nimepewa show Fiesta. Ila wao huyo Diamond hata kumshika mkono hawajawahi. Mimi party zote za WCB nimo. Mipango yao kibao naijua. Ni watu ambao mimi nawakimbilia kwa shida zangu. Watu hawajui hadi mimi natakiwa kufanya video ya wimbo mpya. Niliongea na Diamond hadi akaniambia atalipia. Watu hiyo hawajui, lakini wenyewe wakiona mimi napata show wanatukana. Ila mimi nikipata show hii nalipa ada za wanangu. Kwa watu wachache mashabiki ndio wanasababisha hizi chuki hadi watu wanachukia.
Kwa hiyo mashabiki unawaambia wewe na Diamond na Kiba Danga Che.
Mimi ni yani ile ni familia mimi. Ni kama ambavyo pia mimi ni familia na Alikiba. Alikiba anacheza naye mpira timu yetu ya Bongo Flava. Na tukikutana, yani mimi hao watu wote wale ni wadogo zangu. Mimi wakati naimba muziki mwaka 92 wenyewe huenda wafikirie hata kama wataweza kuja kuwa wasanii. Wananiheshimu sana na waheshimu sana.
Ulishawahi kuweza kuwakutanisha watu wawili?
Sina kwanza huo muda kwa sababu naheshimu kila mtu afanye chake.
Unadhani bifu lao linasaidia?
Sidhani kama hata wana beef. Binadamu tu ndio wanasababisha watu waone wana beef.
Ulishakaa ukawauliza, lakini kama kaka yao,
Kweli mimi nitakaa nianze niache kuongelea mambo yangu na mafanikio na nini. Nikae nianze kuuliza wewe Diamond, wewe Alikiba, kwa nini eti mna hiki?
si wadogo zako lakini.
Hapana, ni wadogo zangu lakini sitaki kuingilia kila mambo wanayofanya. Nikianza hivyo mwisho nitaanza Diamond, kwa nini umemwacha Zari? Sio zangu.
Okay, ukiwa kama kaka ambaye labda unatoa ushauri na kwa Diamond wakati mwingine, umechukuliaje hii adhabu ambayo ameipewa sasa hivi hawezi kufanya show nje ya nchi wala ndani ya nchi?
Tunapoelekea nchi sasa inataka watu wote turudi kukaba. Sio sawa. Mimi nadhani tunatakiwa hao wasanii tuweke basi sheria kwamba msanii ili utoe wimbo wako leta kwanza mashairi tuyakague.
Ipo hiyo lakini.
Hamna hiyo kitu.
Ipo, wameweka mpaka WhatsApp. Mimi ni mmoja hapa ambaye alikuwa anafuatilia sana hiyo issue.
Sasa wana ubavu huo, wana wafanyakazi wa kuwepo hadi mikoani na kukusanya mashairi ya watu, maana sizungumzie daa tu.
Ndio maana wameweka WhatsApp, kama unatuma kwa WhatsApp mashairi wanayapitia then wanakurudishia majibu. Je, mnaijua hiyo?
Basi sidhani kama wameipromote, maana mimi mwenyewe sijui. Ndio kwanza naisikia kwako. Kwa sababu msanii leo hii anarekodi, anatumia gharama hadi video ni hela nyingi sana. Alafu mwisho wa siku ukija ukipiga wimbo tu marufuku, yeye anakuwa ameshamuingiza hasara. Kwa
Lakini kwa nini na wao wasipeleke?
huenda na wao hawajui kama mimi. Imagine mimi nafanya kazi kwenye media na sijui. Basi hata waondoke usingizini, hakuna vitu vinaenda analojia saizi. Walipe matangazo.
Walipe matangazo kwenye vyombo vya habari ionekane bwana, wasanii tangazo kwenu bila yani wimbo ukituletea redioni au kwenye TV leta una muhuri wa BASATA kwamba umeruhusiwa. Nadhani ingekaa sawa.
Asante sana kwa muda wako.
Pamoja sana.